Je, swali ni kwamba riwaya hii hatuoni kwamba inafahamisha kwamba mtu anapokuwa analia kwenye msiba ambao amepatwa au msiba ambao ametokewa, ameondokewa na ndugu yake, kwamba ni kuzidi kumzidishia adhabu yule mtu aliyefariki. Tabaan, tuliangalia tukasema kwamba riwaya hii imepokewa kutoka kwa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, na vile vile tukaonesha ni jinsi gani khalifa huyu wa pili yeye alipopatwa na misiba mbalimbali alikuwa analia, bali na khalifa wa kwanza pia. Hii ilitupa picha ya wazi kwamba katika riwaya hii kuna tatizo, kwa sababu haiwezekani yeye mwenyewe aseme na yeye mwenyewe afanye kitendo hicho. Leo hii tutajaribu kuangalia kujibu suali hili kwa upande wa fiqhul hadith, fiqhi ya hadithi. Riwaya hii imesema kwamba maiti anaadhibiwa kutokana na watu wake wa karibu kulia. Je, ni nini maana ya riwaya hii? Kuna riwaya nyingine ambayo imekuja ikaifasiri riwaya hii au hapana? Tunaona kwamba riwaya ambayo ameipokea Amra binti Abdurrahman al-Ansariya, yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Ummul Mu'minina Aisha. Anapokea hii riwaya kwamba yeye alimuambia Aisha, dhakarat li Aisha, alisema kumwambia Aisha anna Abdallah ibn Umar yaqul innal mayyita la yu'adhabu bibukai lhayy, kwamba Abdallah ibn Umar anasema kwamba maiti anaadhibiwa kutokana na kilio cha wale waliokuwa hai. Faqalat Aisha, Ummul Mu'minina Aisha akamwambia Amra, ama innahu lam yakdhib, hajakosea, yani Ibn Umar hajakosea, walakinahu akhtaa au nasiya, lakini yeye amesahau au kuna sehemu amekosea. Yani innahu lam yakdhibu, hajasema urongo, walakinahu akhtaa au nasiya, lakini yeye amekosea sehemu au amesahau. Kwa sababu gani? Innama marra Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi, alipita Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi ala yahudiyan, katika msiba ambao kuna Myahudi wa kike alifariki. Na huyu Myahudi yabki alaiha ahlaha, watu wake wanalia, wanamlilia kwa sababu yeye amefariki. Faqala, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, innahum la yabkuna alaiha, wao wanalia kumlilia huyu mayiti aliyefariki. Wa annaha, na kwamba huyu aliyefariki, la tuadhabu fi qabriha, anaadhibiwa katika kaburi lake. Kwa hiyo riwaya hii inaonyesha kwamba huyu aliyekuwa amefariki ni mtu mwenye makosa. Kilio walichokuwa wanalia wao hakiwezi kikaondoa adhabu yake. Wao hata walie vipi, adhabu yake iko pale pale na ataendelewa kuadhibiwa kaburini. Ni kama katika riwaya nyingine ambayo inasema, Mtume anasema inna sahiba hadha, hakika ya mtu huyu mtu aliofariki, la yuadhabu, anaadhibiwa, wa ahluhu yabkuna alaihi, na jamaa zake wanalia kumlilia yeye. Thumma qaraat, kisha Aisha akasema, akasoma aya wala taziru waziratun wizra ukhra. Katika fiqhul hadith tunaona kwamba makusudio ya riwaya hii ni kwamba mait endapo atakuwa ni mtu mwenye madhambi, wale watu wake hata walie vipi hawawezi kuondoa madhambi aliyokuwa nayo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.